Yes, ukiangalia hapa ni Kilimani na some parts of Nairobi. Hawa pia wenye wanafanya massage wanaoperate kama waganga, hawalipii advertisements, wanaweka picha ambazo si halali, ambazo zina distract drivers wanapoendesha magari.
Iko huku ndani.
Wengine wanakosa unnecessary accidents, na most of them wanaweka usiku wakati watu wamelala, kama vile waganga wanafanya kuweka zile advertisement zao usiku wakati watu wamelala.
Hizo zilitolewa. Ni aje? Sana.
Kwa hivyo tunaomba waweze kuzitoa kando ya barabara, haswa kama hii ambayo inaharibu usalama wa barabarani na pia ni hatari kwa maisha ya madrivers.
So ukiangalia hapa hizi massage, ni aje? Hii ni advertisement ya massage ambayo hairuhusiwi. Ukiangalia huwa walipi kwenye kaunti ya Nairobi, ina deny the government revenue. So serikali itaanza kuchukua hatua kwa sababu zilitolewa tena wamerudisha. Naomba wenye massage, hizi signages zenu nyingi zina obstruct traffic, zina cause accidents, zinafanya watu wanaendesha magari vibaya, na tutafuatilia hii. Tumeona mahali imeindicate ni huku ndani. Ukiangalia, hebu onyesha watu waone. Ukiangalia, these are some of the adverts ambazo serikali iliwahi toa haswa kwa sababu mingi hazijalipiwa na mingi ziko na zile picha ambazo hazifai, ziko very indecent. So ombi langu ni kwamba wenye hizi signages waziweke kwa ile njia ambayo inafaa, na pia waziweke kwa mahali ambayo imetengwa, si kuweka kila mahali, na pia obstruct the traffic. Most of them obstruct the traffic, zina confuse ma drivers, zina lead to unnecessary accidents. So naomba wale wameweka Kilimani na mitaa yote waweze kutoa.
Kama msikilizaji, sijui kama ushaitembea maeneo mengi ukapata vibandiko vimebandikwa vinasema kwamba we are offering massage. Unapata mtu wa kike ameandikwa pale vizuri kwamba wana offer massage, alafu wameweka nambari kubwa pale na vimebandikwa kila mahali. I'm not even sure kama wamelipia county. E bwana, siku ya jana Geoffrey Omatoke Mosiria ambaye ni Chief Officer Citizen Engagement and Customer Service alikumbana na posta moja, kisha akaamua kupigia simu hiyo kampuni ambayo ina offer massage, and this was the conversation.
Naitwa Musyoka.
Kama una 18,000 mtu wangu, unapata threesome.
Naitwa Musyoka.
Yes, Musyoka.
Nimeona mnafanya massage.
Eh.
Mnalipisha pesa ngapi?
Swedish massage ni 3500
Eh.
na deep tissue massage ni 4000 for one hour.
Ehe. Na ile iko na happy ending iko?
Hello? Na yes?
Ile ya happy ending iko?
Unapotea?
Ile ya happy ending.
Eh, iko. Sasa massage na happy ending ni 6000.
Ngapi?
6000 massage na happy ending.
Nataka nifanye happy ending na wasichana kama wawili watatu. Nitalipa pesa ngapi?
So unataka happy ending na massage ama happy ending peke yake?
Nataka ile iko na happy ending na ikuwe na wasichana watatu.
So happy ending peke yake bila massage.
Eh. Masaji ianze na masaji malize na happy ending.
Itakuwa sasa nauliza, unataka wasichana wote wakufanyie massage na happy ending ama massage na
Eh. Eh, wanifanyie wote.
sasa hiyo ni 6 times 3, 18,000.
Eh?
18,000.
Si nikuje na 15,000.
Ni sawa.
Mko wapi nikuje sasa hivi?
Tuko Woodland Road, Kilimani, next to Royal House Restaurant.
Eh.
Yes.
Na ninunue makaratasi yangu ama mko na makaratasi? Hii condom.
Tuko na makaratasi.
Eh, ni gani mko nayo? Mi natumianga ingine hapo inaitwa Ravulaita.
Haya, unaweza kuja tena Rough Rider yako basi.
Ni gani uko nayo?
Sure.
Sure, ile ya serikali. Hata hiyo ni mzuri lakini huwa inaniumiza.
Na hiyo ndio sisi tuko nayo.
Eh. Na ni masaa mangapi?
Sasa hiyo kila msichana ni shot moja moja kwa hiyo pesa.
Shoti moja moja, nikitaka shoti mbili mbili.
Sasa tutaongeza pesa.
Unajua kuna watu ambao wameestablish biashara zao across the country ambao wana offer professional services za massage, waxing and everything. Lakini sasa kuna watu ambao ni very unscrupulous, yani watu ambao wanaendekeza ukahaba katika nchi. Huku ni maeneo ambayo wanaume wengi hela zao zimepotea. Unapata kwamba badala watekeleze majukumu nyumbani ya kulipa school fees, kulipa rent na kadhalika, wanapotelea katika hizi den. Manake hii si massage, hii ni brothel. Kwa sababu kama angekuwa professional angemwambia kwamba we don't offer that here, wewe njoo, alafu kakumbana nao kule. Lakini hata hujui mtu ni nani, kumbe ni chief officer anakupigia simu, amebadilisha sauti, unaboboka, na alipatiana mpaka direction mahali ipo. I hope Mosiria utachukua hatua stahiki, and I hope hiyo leseni yao itakuwa revoked, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine ambao wana offer professional services wataharibiwa jina, alafu hiyo kwamba ni wote ambao wanaofa vitu kama hivyo. Very shameful by the way. Very, very shameful. Na utapata nao vibandiko viko kila mahali, na I'm sure kwamba hata county huwa haiko aware kwamba bwana ama wamelipa tax ya kuweza kuweka hivyo bandiko na leseni. Hakuna kitu wamelipa, lakini au ni kuofa services ambazo hazieleweki, hazifanyiki. Sijui kama msikilizaji ushaikumbana nao vitu kama hivyo. Mimi nishaviona vingi sana. Kuna wengine nilijaribu kupiga, by the way, nilipopiga simu nikaambiwa haya haya maswala, nikasema we, hey, illiteracy is real my guy.
Hello, habari yako?
Hello. Nzuri.
Mimi naitwa Musyoka.
Yes, Musyoka.
Nimeona mnafanya massage.
Yes, nataka kuexpose ile uozo ambayo iko Nairobi, especially hizi mitaa kama Kilimani na zingine. Hii unaona, hii si massage. Hii ni zile vyumba za brothels, mahali watu wanaenda wanafanya usherati. Wanaume wamepotelea hapo, familia zimevunjika.
Yes?
Ile ya happy ending iko?
Unapotea?
Ile ya happy ending.
Eh, iko. Sasa massage na happy ending ni 6,000.
Ngapi?
6,000 massage na happy ending.
Nato,
Hello.
habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Musyoka.
Yes, Musyoka.
Nimeona mnafanya massage.
Eh,
Mnalipisha pesa ngapi?
Swedish massage ni 3,500 na deep tissue massage ni 4,000 for 1 hour.
Ehe. Na ile iko na happy ending iko?
Yes?
Ile ya happy ending iko?
Unapotea?
Ile ya happy ending.
Eh, iko. Sasa massage na happy ending ni 6,000.
Ngapi?
6,000 massage na happy ending.
Nataka nifanye happy ending na wasichana kama wawili watatu. Nitalipa pesa ngapi?
So, unataka happy ending na massage ama happy ending peke yake?
Nataka ile iko na happy ending na ikuwe na wasichana watatu.
So happy ending peke yake bila massage.
Eh. Masaji ianze na masaji imalize na happy ending.
Sasa tunauliza, unataka wasichana wote wakufanyie massage na happy ending ama massage?
Eh. Eh, Wanifanyie wote.
Sasa hiyo ni 6 times 3, 18,000.
Eh?
18,000.
Si nikuje na 15,000.
Ni sawa.
Mko wapi nikuje sasa hivi?
Tuko Woodland Road, Kilimani, next to Royal House Restaurant.
Eh.
Yes.
Na ninunue makaratasi yangu ama mko na makaratasi? Hii condom.
Tuko na makaratasi.
Eh, ni gani mko nayo? Mi natumianga ingine hapo inaitwa Ravulaita.
Haya, unaweza kuja tena Rough Rider yako basi.
Ni gani uko nayo?
Sure.
Sure, ile ya serikali. Hata hiyo ni mzuri lakini huwa inaniumiza.
Na hiyo ndio sisi tuko nayo.
Eh. Na ni masaa mangapi?
Sasa hiyo kila msichana ni shot moja moja kwa hiyo pesa.
Shoti moja moja, nikitaka shoti mbili mbili.
Sasa tutaongeza pesa.
Eh. Sawa sawa, nitakuja sasa hivi, nakuja.
Nitumie pin location.
Sawa, karibu. Karibu ati?
Nitumie pin location.
Haya.
Sawa, asante.
Haya.
Yes, mumesikia. Kila msichana ni ngapi? Ni moja moja. Nikilipa 6000. Mkiangalia hizi signages za massage, most of them si massage inafanyika pale. It is prostitution. It's modernized prostitution. Kwa hivyo nataka kuadvise kina mama, kama mzee wako amekuambia anaenda Kilimani massage, ndio ile kule nyingine, njoo nionyeshe. Kama mke wako, pita mbele hivi, amekuambia kwamba anaenda massage Kilimani ama kwa hizi mitaa ambayo iko posh, hakuna massage, wanafanyianga kwa Airbnb. Mzee wako anaenda pale anafanyiwa massage, analala na hao wanawake and is prostitution. Kisha wakishamaliza wanachukua video, wanakuanga na hidden videos, alafu sasa wanaanza kumuobtain pesa. Unaona mzee siku hizi ameanza kukasirika, amenuna. Hiyo inaitwa obtaining. So mkiangalia ndio ile inaitwa Hey Uptown Spa Kilimani. Hebu nionyeshe ile, ndio hiyo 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 hiyo. Ehe, malizia hapo.
Ngote
Ni aje? Uko salama? So vile wamesema unalipia 6000 3000, iko na happy ending. So nataka kuonya wenye wameweka hizi mabango hawalipii county government and they are promoting prostitution. It's not professional massage. It's professional prostitution that is happening in this city. Na naomba, nawaomba wale wenye hizi mabango tutaanza kuwachukulia hatua, tutawashika na pia tutapunguza hii prostitution. Hatutaruhusu watu kufanya usherati na kuvunja mafamilia za watu. Men have run away from their wives, from their kids to do this massage. At the end of the day, some of them get diseases kwa sababu wengine wanafika huko anamwambia watumie makaratasi ama akienda bila makaratasi. So we have to protect society. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi nitahakikisha nimefuatilia hizi signages, kama if they are doing professional massage yenye haina happy ending vile wamesema, kama zile hoteli kubwa kubwa, basi ombi langu ni kwamba walipie signages wa county government na waweke professional signages. Ndio hizo zimerudishwa, mnaona kwenye barabara, zingine zina lead to unnecessary road accidents. Unnecessary road accidents are happening in this city because of this kind of massage that is happening within our city of Nairobi. Kwa hivyo wanaume, kama unataka happy ending, enda ukaoe bibi. Kama bibi yako unaona kutoshereshi, enda kwa kanisa muombewe, renew your marriage. Na pia kama unaona unataka mwingine, oa wa pili na umeke official, bibi wa kwanza ajue. Ni hayo tu, that's an advice I'm giving because hata kwa Biblia King David alikuwa na wawili watatu, lakini kama una pesa usitese mwanamke kumwambia unamuoa. Ni hayo tu kwa leo. Ngine ndio ile, ndio ile, ndio ile kwa pale kando ya barabara, hiyo ni nyingine. So they are all over. Hii biashara ina happen all over. Hizi Airbnb ziko Kilimani. Bwana wako akikwambia ako kwa Airbnb Kilimani, think twice. Hayuko kwa Airbnb, ako kwa happy ending. Thank you. Na most of these ni aje have contributed to unnecessary accident that could have been avoided in our roads. Naona magari zinatembea, ina lead to unnecessary accidents.